KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Usichokijua ni kwamba riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Baadaye kwamba kuna mwanadamu anaweza akahitaji chochote kutoka kwako, lakini Mwenyezi Mungu akabless na kila kitu kikaenda kama jinsi kilivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba pambana, fanya kila ambacho unachokitaka, lakini in God we trust. Wazungu wamesema hivyo, au sio? Lakini kama jinsi nilivyokuambia, hii hapa ni mtaa kwa mtaa, lazima ujue kwamba mastaa wako wanaishi vipi, wanafanya nini na kitu gani kinachoendelea. By the way, kwamba leo hii hapa ndani ya kamera za KASACO Media nimekuletea moja kati ya watu ambao nafikiri ulikuwa umemiss katika muda mrefu sana, lakini kamera za KASACO Media tumeamua tu tukusogezee ili mradi upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea mpaka right now. Nafikiri kwamba sio mgeni kwako, ni mmoja kati ya mastaa waliosumbua sana kipindi hiko mpaka right now bado anazidi kusumbua hapo trending kwenye mitandao ya kijamii. Ni Wizzy Gang, Mr. Wizzy.
Yo, kama kawa.
Inakuaje mzee? Kama kaa hujabadilika mzee baba.
Sure. Ya, tupo.
Unajua kuna ile hali ya mfumo fulani hata kwenye kuzungumza sometimes muda mrefu, yani pigo ni zile zile, hujabadilika chochote mzee baba.
Yeah. Mungu kwanza bwana.
Za siku nyingi vipi mzee?
Namshukuru Mungu.
Kama kaa naona umepoa.
Bwana, tafanyaje tupo.
Siku hizi umekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuga ndevu au sio? Hivi saluni unaenda mara ngapi kwa wiki?
Zamani nilikuwa naenda kwa wiki mara moja.
Mara moja. Kwa mpaka nao kwa wiki moja unaenda saluni mara ngapi?
Kwa sasa naona ndevu ndo bado.
Ndio bado ndio tunaanza kuzitengeneza au vipi? Okay, nimeona umekula bonge la sweta. Hilo kitaalam tunaita sweta moja matata sana. Hivi kizidi shilingi ngapi nguo huwezi kununua?
200,000.
200,000.
Yeah.
Kwa zaidi ya 200,000 huwezi kununua.
Naweza ila yaani ya kibana kabisa. Sina.
Utajibana. By the way, kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho labda ushawahi kununua ukasema da, hichi hapa ndo kitu cha kwanza mimi kununua ambacho kilikuwa na bei kubwa zaidi?
Mimi pindi pikipiki.
Pikipiki. Kwa by the way ulivyonunua pikipiki ukasema da, hii hapa ndo kitu cha kwanza mimi kununua cha bei kubwa sana. Mashabiki wamekumisi sana katika muda mrefu.
Nimekuja na nimekuja mwana.
Pole sana dadi.
Haya, nimeshapoa. Kikubwa tu anipokee tu vizuri tena.
Upokee vizuri tena. Hivi tuzungumzie kwanza hapo. Kisanga kilichokuwa kimekuta kikafikia stage mpaka ukawa haupo kutokana na matatizo ambayo yalikuwepo. Hivi sababu ilikuwa ni ipi? Labda watazamaji, mashabiki zako wangetamani wajue kwamba shida ilikuwa ni kitu gani mpaka ikawa imekupelekea ukawa umefungwa.
Da shida bwana ilitokea kwa mwanamke.
Mwanamke.
Mwanamke nimemchukua bwana. So akawa amemind upande wa
Wa familia.
akafungua mashtaka yake sijatia ubakaji.
Kesi ya ubakaji.
Ndio ikawa hivyo. Na ilianzaga mwaka jana mwezi wa 8 hivi nikizani. Nikaendaga kwanza. Nikawa nje ya zamana. Afu niliruka zamana tena ndo kapelekwa.
Tena ndo yakawa ameibuka.
Ndo kama hivyo yani.
In God we trust, Waingereza wanasema hivyo mzee baba. Tulikuwa tunapiga maombi kama yote, lakini God ametuona, God ame bless mpaka right now tuko pamoja. Hivi ni vitu gani ambavyo labda ulikuwa unahisi kwamba labda kuna tofauti kutokana na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ulikuwa unaishi maisha yako hapa na maisha ya kule? Kuna tofauti gani ambao ulihisi kwamba da, hii hapa kali ya mwaka
Utofauti upo. Maana kula hata ukiwa wewe ni msanii wa aina gani, utaishi kama nani mwingine tu.
kama mwingine?
Bangala unapiga, malage hivyo hivyo. Fresh.
Fresh tu. Kuna baadhi ya watu ambao sometimes ukiwaambia kwamba bwana unatakiwa sasa urudi, anakuambia huku ndo nishafika. Sawa, vitu kama na hivyo hapo. Labda hujawahi kumisi tokea umetoka kule ukasema da, yale maisha nimeyamisi.
Ya kule. Mnasema tu kuna muda tu nakumbuka tu. Ikifika kama mida saa 7 wasema ndio muda wa kula.
Ndio muda wa kula huo.
Saa 10 muda wa kuingia ndani kama
Muda wa kuingia ndani kulala. Da, I say, bwana, kama jinsi ulivyokuambia, huyu hapa ni Wizzy Gang, mmoja kati ya mastaa ambao wanazidi kusumbua kwenye mitandao ya kijamii mpaka nao alikuwa hayupo, lakini mpaka sasa hivi tupo naye, au vipi? After All Brand, tuzungumzie hapo kwanza. Wewe ndo ulikuwa ni CEO mpaka nao wewe ni CEO After All Brand, au vipi? Nafasi yako nafikiri kwamba ilikuwa hapo pale na kusubiri. Utatumia njia gani za kuifanya After All Brand irudi tena kama jinsi ilivyokuwa mwanzoni mpaka right now? After All Brand imekuwa ni moja kati ya lebo ambazo zipo kimya sana.
So niseme tu soon tu hapa tunaanza kazi tena. Yeah. Najua kwa hizo kazi tu after inarudi.
After inarudi.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka now After All Brand tusubiri migoma kama mingapi hivi?
Vibao. Ila tutaachia ngoma nyingi sana. Ila suni tunaanza kwanza na ngoma kama tatu.
Ngoma kama tatu.
Tatu kwanza.
Kwa mkupuo.
Kwa mkupuo. Ili kuirudisha kwanza nini?
Ule upepo. Kuna ile kauli ambayo sometimes watu wanazungumza na kusema kwamba ukisimama kwenye kiti, ukiondoka, ukikaza na ukichelewa sana, utakuta kuna mtu tayari kashaka. Unaamini katika hilo?
Kwa upande wangu mimi siamini. Maana mimi sioni rap hapa. Maana nimeenda, nimerudi nikakuta tunzo. So sasa siamini. Yaani ningekuta kuna watu wengine wanasumbua kwa upande wa sisi marapa. Lakini mimi siamini.
Okay, tumekuzoea kwenye mfumo wa kuimba nyimbo za asili, vitu kama na hivyo, unaigiza kama babu. Tutaendelea na mfumo ule pale au kuna mabadiliko yatakuwepo?
Mfumo ule bado sana.
Bado sana.
Ila kuna watu washamisi sana ila bado.
Bado sana. Kwa hiyo tumekuja kwenye mfumo mwingine.
Yeah.
Mpaka sasa hivi kuna tetesi ambazo zinazo trend na kudai kwamba After All Brand sio muda mrefu mnakwenda kusaini mkataba msanii mwingine.
Yeah. So ni tu kuna msanii mtakayemuona. Yeah.
Kwa yule labda ambaye labda anaweza katamani sometimes apate kujua kwamba labda ni msanii wa kike au wa kiume.
Watajua tu ila bado sana kidogo.
Bado sana kidogo. Hivi kwa nini sometimes After All Brand waga ni moja kati ya lebo ambazo huwa zinapenda sana kuwa na wasanii watatu na sio nyongeza zaidi hapo, au huwezi kabaki na wasanii wawili?
Hamna, so hiyo. Ila pale sisi tunapenda watu. Unajua hata ukitaka kuja tunakuweka.
Au sio? Msanii
Tunaona wengine ilianza wakina Vesimba kina Dorei, kitoka mwingine anawekwa pale. Kiona mimi nishakuwa na uwezo wangu wa kujipeleka mwenyewe. Hivyo.
ukipewa nafasi ya kufanya collab na wasanii wa hapa mpaka sasa hivi utaanza na nani?
Wasanii ni wengi tu wa kufanya nao. Ila mimi naangalia msanii ambaye ukipiga naye ngoma inaenda. Maana mimi nikipiga kazi au tukipiga kazi na Nyago waga inaenda. Ila labda Nyago kidogo.
Nyago.
Yeah.
Baadaye kwamba wasanii wengi sana wa hapa nyumbani kwetu wamekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanatamani muda wote kupiga collab na Nyago man. Sawa. Na umedai na kusema kwamba katika wasanii ambao unaweza ukaanza nao na kufanya nao collab ni Nyago man. Wao Nyago man na sio msanii mwingine.
Maana ndo msanii ambaye namuona anapambana. Yeah. So anapopambana ndo maana watu wanamlilia. So ndo kama hivyo.
Wasanii wengi sometimes wana yale mazoea kwamba akishakaa kimya muda mrefu anarudi na EP. Au sio? Tusubiri EP kutoka kwenye After All Brand au vipi?
Hamna. Hamna. Yeah.
Mpaka nao umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao hujawahi kutengeneza EP. Umeona watu wamemiss sana vitu kama na hivyo, kwa sababu baadhi ya comment tumezisoma tumekuta kwamba hiyo kitu ipo hivyo. Unategemea kitu gani katika hilo swala?
Bado tunaishi, mambo ni mengi kufanya, tutafanya tu. Yeah, ndo tumerudi. Yeah, tutafanya. Ila sio kwa sasa hivi.
Okay, bwana, kama jinsi nilivyokuambia huyu hapa ni Wizzy Gang, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wapo kimya sana katika muda mrefu, na imani kwamba ulikuwa umemiss sana katika muda mrefu, na nafikiri kwamba unaambiwa kwamba After All Brand so muda mrefu wanakwenda kumsaini msanii mwingine na sio wa kike wala wa kiume, utajua mwenyewe sasa, utajiongeza au vipi? Kuna ile sometimes watu wanazungumzaga kwamba labda maisha yako Wizzy Gang ingekuwa ni kitabu au vipi? Watu tuanze kusoma mpaka right now tungekuwa tupo kwenye ukurasa wa ngapi?
Hatari. Sielewi.
Uelewe.
Yeah.
Kwa uwezo ukajua. Tukiachana kwenye ile ngoma ambayo uliacha umetoa ya Jela au sio?
Najua na kuna ya mwisho kabisa ni After Lubrana Tumsreka no ya Chaga.
After All Brand na Team Striker.
Toa ngoma mwisho ndio acha nikapata jela.
Okay. Kwa hiyo ile ngoma ya Jela watu wanadai na kusema kwamba labda ni moja kati ya ngoma ambazo ulikuwa tayari umeshajua kwamba ni kitu gani kitakachokuja kutokea hapo awali. Hiyo kitu inakuwa ndani yake.
Hamna. Ila nilivyotoka, nilivyozaminiwa, mimi kafikiri kesi tukija huku tushatengeneza itaisha. Nilikuwa sitegemei kurudi kule. Nikaamua kuingia studio na kupiga kazi tu, ila sikutegemea kupelekwa tena kule.
Lakini watu walidai na kusema kwamba sometimes unajua ni kitu gani kitakachotokea na ndio maana ukawa umetengeneza kitu kama na kile pale.
Hamna. Nilikuwa sijui.
Okay, sometimes kwa jinsi ambavyo umekuja kuona upepo ambao upo wa mziki wa hapa sasa hivi ambao tunazidi kubang nao. Kuna tofauti gani ambao unauona kati ya mziki wa sasa hivi na mziki ambao ulikuwa unapigwa hapo awali?
Naona wakipinja sasa wapo vizuri. Vijana wanapambana. Yeah.
Labda ni tumalize na hii hapa swali la kizushi au vipi? Hivi ushawahi labda kubang na demu yoyote yule alafu ukaja ukasikia skendo kwamba ana ukimwi?
Hamna.
Hivi ikitokea utafanyaje?
Ndio hapo sielewi sasa inakuwaje.
Huwezi kuelewa.
Ndio kimbembe sasa au sio?
Okay, ni kitu gani ambacho tusichokijua kutoka kwa Wizzy Gang mpaka right now?
Yaani bwana, mlikuwa mjui kama nimekuja nimeokoka.
Bana, kama jinsi unavyosikia Wizzy Gang sasa hivi amekuwa shehe au vipi?
Ndio hivyo ya.
Umekuwa shehe, umekuwa mchungaji mzee baba.
Nimekuja nimeokoka zangu. Mchungaji kabisa. Natakiwa bwana nimrudie Mungu wangu. Yaani kiukweli kabisa ndio hivyo kabisa.
Kwa hiyo Wizzy Gang sasa hivi umekuwa ni mtu wa dini. Hivi mara ya mwisho kuvuta bangi ilikuwa lini?
Mimi sijawahi kuvutaga bangi.
Hujawahi kuvuta bangi.
Yeah.
Hivi pombe waga ni chungwa?
Pombe.
Yeah.
Hamna. Ni tamu.
Huwa ni tamu. Au sio? Hivi ni maswali gani ambayo Wizzy Gang mpaka na upendi kuulizwa?
Wanawake wangapi? Au na watoto wangapi? Waga na boa sana.
Waga na boa sana. Sometimes ukiwa labda upo kwenye mawazo vitu kama na hivi kutokana na hali ambayo iliyokukuta. Hivi ni msanii gani ambao unatamani labda uwe naye tukiachana na Araton?
Hao wanatosha.
Au wanatosha? Sometimes kuna kile kipindi mtu unaweza kuwa labda na mawazo nini vitu kama na hivyo unataka uchill nini zile moment. Sawa? By the way kwamba tukiachana na Aratoni tumtoe tumweke pembeni. Ni msanii mwingine ambaye nani ambaye unatamani labda ukikutana naye sometimes unakuwa una feel happy?
Looks H.
Lux H.
H.
Y Lux H.
Kwa sababu umeniuliza swali nikujibu swali.
Au sio?
Huyo ndo nimemuona yani.
Kuna ile sometimes kuna ile sometimes watu wanazungumza na kusema kwamba ukishajiona kwamba unajua basi unakuwa umefika mwisho wa kufikiria. Why?
Inawezekana.
Au sio? Okay, bwana, kama jinsi nilivyokuambia huyu hapa ni Wizzy Gang. Twende kumaliza na hii hapa. Sawa, swali la kizushi. Hivi labda ushawahi kujiuliza kwa nini sometimes watu wanapenda sana kuvaa saa mkono wa kushoto?
Yaani sijawahi.
Hujawahi kujiuliza? By the way, kuna hii nyingine hii hapa, tuende kumaliza na hii hapa. Ukipigiwa simu au ukipiga simu huwa kuna neno unaanza nalo na kusema halo kabla hujaongea chochote. Ile halo ina maana gani?
Sielewi, tunafuata mkumbo tu.
Unafuata mkumbo. Kwa hiyo mnatembea na upepo. Bwana, kama jinsi nilivyokuambia mtazamaji wa Kasaco Media ni Wizzy Gang. Sawa, mmoja kati ya mastaa ambao wanazidi kutusumbua kwenye mtaa wetu. Unajua kwamba hapa ni mtaa kwa mtaa, lazima ujue kwamba mastaa wako wanaishi vipi. Mpaka right now Wizzy Gang ndani ya Kasaco Media nafikiri kwamba amekuelekeza na amekuambia, lakini by the way nafikiri kwamba amekujuza na kukuambia kwamba kuna baadhi ya migoma inakuja sio muda mrefu. Ila usikose kusubscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco Media ili mradi kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco Media mpaka right now.
Nawapenda sana bwana. So na kingine tu wazidi kunifuatilia Wizzy, nimefika tena. Ila soon tutakutana mwezi wa 5 tarehe 31 kwa Dodo Liba Wizzy Pari na jambo langu.
Una jambo lako au sio?
So tukaribie. Niwashukuru mashabiki zangu. Ni hilo tu.
Yeah. Behind the camera hapo mwanangu Robert, au sio, Rastaman, ambaye katika kila siku naitwa leo anazidi kunifanya nazidi kushine ndani ya Kasaco Media. Kwenye mic ni Ushi, lakini waone wanapenda sana kuniita Mr. Timberland au vipi? Watu tunazingatia sana miguu. Ni hapa tu. Goodbye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.